농담으로라도 견딜 수 없는 말은?
Jo Taijin anauliza swali, anasema
그런 게 있나?
ni swali gani ambalo huwezi kumuuliza mtu mwingine ukihofia kumkwaza? Basi kila mtu alitoa jibu lake. Mtazamaji, na mimi nataka nipate majibu yako. Wewe binafsi, swali gani huwezi kumuuliza
여자한테 많이.
차인 적
mtu kwa kuhofia kumkwaza?
사귄 적이 없어서.
어?
Basi sasa tunapata story jinsi gani waliweza kukutana na Juwon.
하긴.
Siku hiyo walivyokuwa wametoka out, walizungumza vitu vingi sana. Binti akawa anamwambia, mimi ni mtu ambaye napenda kuwa busy sana,
난 눈치 보고 빼고 그런 거 안 해.
alafu sipendi sana kujichanganya na wasichana Waswahili Waswahili. Basi kijana akamvuta namna hii,
집에 들어가기 싫으냐?
anamwambia vipi, hautaki kuja mapokezi?
괜히 오버타
Binti akamuuliza, we vipi, yaani mara hii tu mapokezi?
오버 아닌데.
Nimekuuliza hutaki, unataka?
괜히 떨리냐?
Kama hutaki unasema hutaki. Mwamba ajuagi kubembeleza.
놀래.
Basi unaambiwa Juwon akaanza kulegea, akamwambia we vipi,
애기야 미안.
mimi waga sibembelezi, unasikia?
큰 줄 알고.
Kama hutaki kitu unasema. Mwamba akiwa anaondoka namna hii, binti oh, kwani nani amesema hataki?
거다.
쉽게 상처받는 타입인.
Sasa nilivyokuwa nakuuliza ulikuwa unaringaringa nini? Sasa mbona una haraka namna hii?
시켜서 미안.
Sina muda wa kupoteza mimi. Binti ametoka katika mahusiano ambayo alikuwa anabembelezwa kinoma na Hajun. Kijana akiwa anaomboleza kule, mwangalie. Ndio sasa tuliona siku ile baada ya kuona basi Jo Taijin anaenda mapokezi na binti Juwon. Tena hii basi alishuhudia live bila chenga kwamba Juwon yeye ndio aliyemfuata kijana wa mapokezi.
원래
Alafu binti akamwambia shida yako ilikuwa ni hiyo sio?
정말
Nishakupa ulichotaka. Alafu akasepa. Sasa akiwaga ofisini, kwa unakumbuka huyu binti ana miaka 21, umri wake tayari ni binti ambaye anafanya fanya hizi part time job hizi
이렇게 얘기하는 거 다 돈 많은 남자한테 아니
au wengine wanaita tempo. Kwa hiyo huwaga anatengeneza pesa. Anasema mimi napenda kuwa busy sana nikiwa ofisini, nafanya shughuli zangu, nikimaliza naondoka zangu, sipendi kujichanganya kiivo.
잘 알지도 못하면서
Kitu cha kwanza mimi napenda kwenda nyumbani na napenda kuwa mwenyewe. Sasa unaona maisha yake ni ya kuboa. Yaani akiingia chuo wenzake wanamuona mtu fulani hivi amazing nini, lakini mtu fulani kumbe naye anapitia ile hali ya upweke design hiyo. Basi anaingia moja kwa moja kwenye dressing table yake, inaingia message ambayo ilikuwa inatoka kwa Jo Taijin, kijana ambaye ametoka naye mapokezi. Akamuuliza vipi, utakuwa na muda baadaye? Basi moja kwa moja binti kutokana na mashauzi aliyokuwa nayo akajua huyu mchizi vipi, mimi kashaniona mwepesi sana eh? Akamwambia nina mipango mingine baadaye. Sasa alimjibu namna hiyo akiwa ni kama vile anapunguza fulani ile hali ya mchizi kumuona kama vile mbona kama binti alijichukulia poa, yani alijirahisisha.
이거냐? 중요한 일?
Sasa angalia, kijana akiwa anapita zake akampata binti yuko zake kwenye sehemu ya kutupa taka, akamuuliza hiyo ndo mipango mingine uliyosema?
너 왜
Binti na anamuuliza vipi, wewe umejuaje nyumbani kwetu?
네가 뭔가 단단히 오해하고 있나
Inaonekana kama basi utakuwa umenichukulia ndivyo sivyo kutokana na kile kitendo cha mimi kwenda mapokezi wakati wewe mwenyewe haukutaka.
봐서 그런 거 아니야? 까지 하긴 좀 상처받지 말고. 뭐 키스까지 한 건 내가 잘못한 건데 어차피 너가 먼저 도발했잖아.
Basi binti akaanza kujishaua, akaanza kumwambia ukweli ni kwamba mimi waga sipendi mazoea na watu, na ndio maana hata unanionaga chuo ni kogo mwenyewe mwenyewe tu.
까지 아,
Binti alivyozungumza hivyo, jamaa akamuuliza wewe unamaanisha nini? Nani alikwambia mimi nimekuja nyumbani kwenu? Mimi nilikuwa napita zangu tu hapa, kwanza sikujua hata kama unaishi hapa. Binti ndo kumuuliza kwani wewe unaishi mtaa huu?
인이었네.
Jamaa akasema ndio. Sasa mtoto wa kike anamwambia mimi nilikuwa sijui kama na wewe unaishi Masaki. Sasa anasepa zake, mchizi naye yuko busy. Yaani huyu mchizi hambembelezi.
그럼 아까 전화는 왜 하라고
Wewe vipi, mbona mimi sikuelewi unanifuata?
과제잖아.
Wewe mbona kama vile unajishtukia sana? Nani amekwambia nakufuata?
살아라. 험한
Unaongea sana dada. Sasa akampita kwa dharau. Sasa ndo binti anashangaa.
어디가?
Wewe vipi, unaenda wapi huko? Sasa kumbe mchizi naye anakaa kwenye apartment hizo hizo.
불만 있냐?
Akamwambia wewe ulidhani mimi nakaa Magomeni au?
쓸데없이 오해하는 사람.
Binti moyo anasema, ah, jamani huyu kaka ananipa changamoto. Karibu sana basi, hii ndio episode nyingine. Baada ya mfululizo wa episode kadhaa sasa unaanza kupata utamu, story inakwenda namna gani.
호감, 좋아하는,
Leo mwalimu wao darasani alikuwa anafundisha topic nyingine, na topic ya leo ilikuwa inahusisha masuala yanayohusiana moja kwa moja na kitu wanaita attraction, mambo ya mvuto.
미안한다. 표현,
Ikiwa basi unahisi unavutiwa na mtu, lazima itakuwa ni kwa sababu unahisia naye kwa namna fulani.
사람 방법,
Sasa mwalimu akamwambia,
방금 저처럼 안타까
leo nataka niwape assignment moja kwamba nyinyi wote hapa darasani kila mmoja atatafuta partner ambaye kama tulivyotengeneza makundi hapo awali, na utampigia mwenzako
비호감 하죠. 그랬었던
글쎄요.
simu au ikibidi utoke naye.
으로 전달될 일이 거의 없는 것 같은데.
Mwanafunzi mmoja akauliza, sasa kama hatuna ukaribu huo itakuwaje?
잘못 생각한 건 아니겠죠.
Profesa akasema hakuna haja ya kuwa na ukaribu wowote.
자, 이번 미션은 호감 표현하기
Kitu ninachotaka ni kwamba nataka mpractice kitu kinaitwa feelings.
하죠.
Muhimu ni kwamba mimi nawafundisha.
진심이 담길
Hakikisha wewe utajifanya kama basi wewe na huyo mtu mna mahusiano.
수도 있고 노래도 될 수도 있고
Kila mtu amuelezee mwenzie hisia, jinsi ambavyo anampenda au jinsi anavyomchukulia.
상대가 원하면 챙겨주기로.
Nataka hii iwe ni assignment kwa sababu nitatoa maswali na nataraji kwamba kila mtu atajibu maswali inavyotakiwa.
자, 답은 자, 배운 것을 토대로
Sasa sitaraji kwamba kuna atakayeniangusha.
호감이 있다는 가정하에 호감
Lisije likatoka swali kwenye mtihani alafu mtu akashindwa kujibu.
가정이 아닌 사람도 있겠지만요.
Nitajua tu ikiwa kuna mtu hakufata nilivyosema.
주원아, 이거 떨어졌어.
Hajun sasa kama unavyojua si kitete. Akamfuata Shajuan kumpatia kitu chake alichodondosha. Binti si unajua anapenda sana kuweka vitoi kwenye mkoba wake.
없지.
Mara kidogo anapita mzee mzima Jo Taijin.
혜진
Sasa binti akamuuliza, leo utapenda tufanye nini?
몰라? 뭐나 해.
Mchizi waga anamjibu mkato tu.
있어서.
Akamwambia utajua wewe. Basi ni aibu. Shajuan anamjibu Hajun, asante, lakini mimi nina ratiba nyingine.
아까 뭐
소원 들어주기.
그거 하자.
Ndio hapo sasa unamwona Hanjun anamkumbuka ex wake huyu, namna alivyokuwaga akimbembeleza. Yeye alikuwa anapendaga kumweleza na kumuuliza kwamba unapenda nini, unataka kitu gani. Utaniwia radhi kwa kelele unazozisikia kwa sababu kuna matengenezo yanayoendelea hapa. Haya basi, hapo mtazamaji unaweza kuona binti bwana walikuwa wamekubaliana yeye pamoja na Jo Taijin kufuatia mambo ambayo basi
왜 하나?
내
walikuwa wamepanga kama ratiba. Unajua wana assignment fulani ya shuleni. Ndio sasa unaona
작업? 뭔 소리 하는 거야?
ile assignment ambayo walikuwa wamepangiwa,
오해할까 봐 설명하는
binti amesimama wewe masaa na masaa. Mchizi akamwambia wewe, mimi siwezi kuja huku, na ratiba nyingine. Basi unajua binti huyu hasira ni za karibu. Umetoka kwenye kupendwa umeenda kwenye kushobokea. Sasa angalia kinachokupata.
너무 할 일 많거든.
Basi Shajuona akamuuliza, kwa hiyo sasa kwa nini usingeniambia umeniacha mimi nimekuja kusimama hapa muda wote? Hii ni kusema mchizi anamfanyia huyu mwanamke kile ambacho yeye huwa anawafanyia watu wengine. Ndio sasa unaweza kuona akiwa anapita pita kwenye korido namna hii, akampata mchizi, wala hayukuwa habizi wala nini, yuko zake tu kwenye maloka pale chuoni.
얘기 좀 해.
Wewe una matatizo gani?
얘기 좀 하자고.
Sina kusemesha wewe, ina maana haunisikii? Basi jamaa kweli alikuwa asikii. Naomba uje nje tuongee. Sasa mziki ulikuwa umefunguliwa kwenye foni zile, basi akazirudisha pale ndani, akaamua kuchomoka. Basi binti yeye ndo ametangulia kwenda nje. Hapo ana hasira kinoma. Sasa unajua tena mabinti hawapendi kusubiri.
소원 들어주기 네가 하자.
Akaanza sasa kutema sumu.
그것 때문에 약속.
Hivi kwani wewe mimi unanichukuliaje?
근데 문자로 통보하고
Yaani kweli unaniambia mimi nikufate kwa ajili ya assignment tuliyopewa chuo, halafu umeniacha nimesimama masaa na masaa?
아니야? 복수하는 거야.
Jamaa akamwambia kivipi kwamba mimi sina ratiba zangu?
하고 해서
Sasa akamwambia kwani wewe unajiona kama nani kunifanya mimi nikusubiri wewe muda wote?
귀찮은 거 아니었어?
Kijana naye akamuuliza kwani wewe unajiona kama nani wakati mimi nina ratiba zangu nataka niziache nikufuate wewe?
튀대길래 쓰레기 버리는 게 중요하다며.
Kwani unataka watu waishi vipi na wewe?
이게 귀찮은가 보다.
Kumbuka na watu wengine pia wana ratiba zao kama wewe unavyokuaga na mipango yako. Maneno yakamchoma.
너 보니 너도 귀찮아하고
Umegundua sasa vile unavyowajibu watu wengine.
보다 각자
Wakati mwingine ukipata mtu anakujibu hivyo hata wewe utajisikia vizuri.
한다고 한 적 있어?
Kwa hiyo hii ni kusema sasa unanilipizia?
안 했지?
Sijasema na kulipizia, inategemeana na wewe mtazamo wako.
그랬지.
Sasa akaanza kupata changamoto. Unasema kitu gani? Mbona sikuelewi?
우리 만나는 거 좋았다는 건가?
Inabidi niende nikafanye mambo yangu pia.
오늘 약속도
Mimi nimebobea katika masuala ya uchongaji.
기다렸다는 거.
Kwa hiyo wakati mwingine inabidi pia nitumie muda kufanya kazi zangu.
왜 그런 식으로 연결시켜?
Lakini tulitakiwa kufanya tulichopanga.
넌 네다고 생각하지.
Kupanga kitu gani? Mimi na wewe kwani lazima tukutane kupanga tulichopanga?
말로 너를 이해
Ukiona hivi basi ndio maana yake kile tunachojifunza darasani.
다 알아들어. 안 그래?
Maana yake ni kwamba pengine hisia zangu mimi na wewe kuna namna zinakinzana.
알았어.
Binti, lakini mimi mbona sikusema kwamba labda
는 아니야.
오해한 건 너야.
sitaki kutoka na wewe?
내가 복수한 거야.
Ndio maana nikasema hata mimi naweza kuwa na uhuru wa kukataa kitu ambacho sihitaji.
너도 오해받는 거
Haya, nakutakia jioni njema.
나도 좀 불편하다.
Nenda katafakari ukimeza taratibu.
야, 저
Oya, mbona unanichukulia poa, mimi sikuelewi. Sasa maneno yamemchoma, ikabidi amfuate.
밥 먹는 거 싫어해.
Hebu usiwe hivyo bwana.
근데 는 척해.
Mbona unakuwa hivyo? Mimi nasikia njaa, naomba tutoke pamoja twende tukale chakula.
그래도 애들이 같이 밥 먹자는
Huaga mimi sipendi kula peke yangu, ila tu huaga nawaonesha marafiki zangu hivyo.
어떨 땐 너무 싫어서
Ndio maana unaona chuoni wengi huwa wanaogopa kujichanganya na mimi.
기다려봐.
Kwa hiyo mimi nitapenda jioni ya leo tupate chakula mimi na wewe. Mimi nitalipa.
미안해.
Usiwe na wasiwasi pia kuhusiana na gharama za taxi.
알았어.
Kama ni hivyo ni sawa basi. Tunaweza tukaenda.
시간 있으면
Kwa hiyo shida yako ilikuwa ni mimi nilipe au tatizo ni nini?
내가 살게.
Au basi umekasirika?
배고파.
Basi samahani, nimeshajielewa.
너 그게 소원이었지.
Tatizo lako ni kwamba unaongea sana.
저녁 먹자는 거.
Mimi sio aina ya mtu wa namna hiyo utampelekesha unavyotaka.
팩트로 사람 속 후벼.
Basi naomba unisamehe, nimeshaelewa.
전공 살리는 중.
Ukiwa na adabu namna hiyo, nafikiri mimi na wewe tunaweza tukaelewana.
암수 급하네.
설마 너 그거 개그냐?
Hebu muone huko. Haya, tuondoke. Basi mchizi akawa ndo sasa amekubali, wakaondoka zao. Yaani huyu dada alikuwa anampelekesha sana Hanjun. Sasa akakutana na kidume, mwamba anamjibu anavyotaka.
읽었어요.
Walipofika huko kwenye dina, story sasa zikaanza.
제가 느끼는 모습은
Binti akaanza kusema, mimi kuna kitabu fulani nilisoma ambacho kinasema kwamba yale mambo ambayo unayachukia kwa watu wengine ndiyo taswira yako wewe.
이라고.
Sasa siku hiyo ndo tunakumbuka hiyo siku baada ya kurudi kubadilisha, walienda kwenye pub fulani.
많은 사람이
Maana yake ilikuwa ni mtindo wao kutoka kila jioni.
있게 된다고.
Ndio sasa akakutana na ex wake. Hapo ndo anamalizia kwa kusema, hapo ndio naanza kuelewa mara jinsi gani ambavyo watu wengine huwa wanajisikia, namna ambavyo mimi huwa nawachukulia.